Ndugu zangu, tukiendelea na hii tafakari yetu ambayo ni ya Dominika ya Jumapili, ambayo ilikata kidogo kutokana na mambo ya unajua tena mambo ya chaji si na nini hivi vitu, hii iliisha chaji. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoachia. Kwa hiyo kama umeshasoma tafakari nyingine, tunaendelea na pointi nyingine. Nguvu nyingine ambazo zitafanya dunia pia itiwe giza, si hazitatoka tu kwa Mungu, lakini zitatoka kwetu sisi binadamu. Kwa mfano, angalia jinsi pale wanadamu walivyotumia akili yao vibaya. Kwa mfano, kutengeneza silaha za nyuklia ambazo hadi sasa wanazitumia kuangamiza ulimwengu. Kweli mwanadamu inabidi awe na hekima kwenye kutumia akili yake vyema, aonyeshe hekima ya kutosha kabisa. Mwanadamu akiachiwa, asipotumia akili yake vizuri, anawaumiza wenzake sana. Tabia nyingine inayofanya dunia ipate shida ni tabia za umbea na fitina. Ni vitu vingine vinavyoangamiza jamii yetu. Tayari zimekwisha leta giza ndani ya familia nyingi. Umbea ni kama bomu, kama Baba Mtakatifu anavyosema kwamba umbea ni kama bomu. Bomu linaangushwa kwenye familia, linaumiza watu wengi. Kuna watu wana majeraha ya mabomu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Papa Francisco anasema vinaangusha, vinafanya watu wengi wabaki katika majeraha makubwa sana. Tayari wengi wamekwisha nyong'onyeshwa na mambo haya. Lazima kuyapinga kwa sababu hayaleti amani, yanatia giza kwenye familia zetu, inaleta ukosefu wa furaha na amani. Kingine ni matumizi ya hizi gadgets au simu zetu, sijui kompyuta na nini, mitandao hii pia inapoteza undugu wetu. Siku hizi watu hatujadiliani tena tukiwa pembeni, tunaongea tuna watu walioko mbali, watu wanacheka na simu, watu hawaongei tena, wala hatujui tena matatizo ya watu. Mtu anaupata shida huko tunampiga picha, hatuhangaiki kumuokoa, tunahangaika kumpiga picha ili tuwatumie watu. Unakuta mtu anamjulia hali kwanza mtu aliye Marekani au aliyeko Ulaya, anamwacha aliye karibu hapa. Mwisho wa siku tunakuwa bila kujuana na majirani zetu. Tunakazana kujenga urafiki na watu wasioonekana na wengine hata hawapo karibu yetu. Tunaona wa hapa waliopo hapo machoni wala hana maana, tunahangaika na watu wengine. Kweli kitu kingine kinachotuumiza hii dunia ndio hicho. Kinaharibu jumuiya zetu, kinaharibu ule upendo wetu wa kukaa karibu. Kitu kingine kinachotia giza dunia ni ulaji mbovu, hata unywaji wa pombe na kutumia sukari sana. Vitu hivi wapo madaktari wengi sana wanapiga kelele, tupunguze, tuangalie namna tunavyokula. Hizi jamani, kuna watu wengi wamekwenda kwa ajili ya vitu kama hivi. Angalia jinsi kisukari na kansa kilivyochukua wengi. Wakati mwingine ni kutokana na ulaji mbaya, watu bila kujali, tamaa tu. Wengi pia hata hawafuati masharti. Ukimweleza mtu kwamba umefungiwa pombe, kweli anakasirika na kuchukia kweli. Ukimweleza mtu kwamba hutakiwi tena kula vitu vya sukari, wanakupiga chenga, anaenda kula kwa siri, kana kwamba unamtakia kitu kibaya. Haya ni mambo kweli yanayoifanya dunia yetu iangamie. Tunajiangamiza sisi wenyewe, tunatia giza dunia yetu. Lakini zaidi siku ya leo ni kuendelea kubakia katika imani, kutambua kwamba maisha yetu yana mwisho. Tushuke chini na kutumikiana, hata kama ni cheo chako, hata kama ni akili yako, uzuri wako, pesa zako, umaskini wako, usikubali ukuangushe. Tulia, kaa, ishi vizuri kinyenyekevu, jua kwamba kuna maisha ya kuelekea mbinguni. Tujitahidi kuishi vizuri, tuandae maisha ya baadaye vizuri. Bila hivyo, ndugu zangu, tutajikuta tukitukuza vitu hapa duniani ambavyo ni vya muda tu. Tutatukuza uzuri, tutatukuza vyeo, tutatukuza mali, tutatukuza pesa, tutasujudia watu, na mwishoni basi tutabaki bila msaada wowote. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde na kukutunza. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.